Kitu kwa sababu tutapata alama tatu, tutakwenda kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League, na ukifika mwezi wa tano inshallah tutajua nani ambaye amenufaika na kushinda dabi. Ikifika mwezi wa tano tutapiga hesabu zetu vizuri.
Wanasema kuimba kupokezana. Ahmed Ally alikupokea na wewe mpokea Hasheem Ibwe kwenye sekta ya usemaji.
Ibwe bwana kwanza ameitwa kaimu afisa habari. Afisa habari na ile taarifa imetolewa kiandamizi sana kwamba huyu ni kaimu afisa habari na tutatoa kauli nyingine hadi ambako itaamuliwa tofauti. Nikamwambia ndugu yangu Thabiti Zakaria Zaka za kazi, wewe ni kaka yetu, umetupokea kwenye fani, umetupokea kwenye kazi, lakini uko makini sana na Hasheem Ibwe. Ili neno kwa muda Hasheem hawezi kulikubali. Hasheem hawezi kulikubali. Yes, mimi najua Hasheem ni kijana mzuri, creativity yake iko juu, ana weledi na amekwenda kwenye timu ambayo itamsupport vile vile kwenye kufikia malengo yake. Na ndio vitu ambavyo vijana tumeaminiwa na matarajio ya watu ni makubwa kuona tuna deliver. Kwa hiyo licha ya yote tunamkaribisha, lakini ajue hii ni kazi ngumu vile vile. Mimi Ahmed aliniambia mwanzoni, ndugu yangu unakuja kwenye kazi ngumu, sikuwa nimemuelewa. Lakini baada ya dakika 180 za Al Hilal nimemuelewa vizuri sana Ahmed Ally aliponiambia ndugu yangu hii kazi ni ngumu. Kwa hiyo mimi nichukue maneno haya haya, japo Hasheem Mwenyezi Mungu amemsikia, yeye amekuja tayari. Wale wageni washaondoka. Atakiwa aanze kazi, alafu na yeye ahusike kwenye hili wimbi la kurudi nyumbani. Bahati mbaya ameenda kijanja, ameenda anaanza kazi na KMC. Kwa hiyo nimtakie kila la kheri, lakini nirudie maneno yayo aliniambia Ahmed Ally, hii ni kazi ngumu, inahitaji kujifunza zaidi zaidi na zaidi ili iweze kuwa bora. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Matatizo yote, changamoto zote nimezipata kwenye mguu wa kwanza. Yaani ningezipata kwenye miezi minne mitano mbele pengine ingenisumbua. Yaani nimezipata kwenye mguu wa kwanza wa kazi. Unaanza tu kazi unakutana na dhama. Yaani mimi sikufichi, yaani nikikaa yule rasta wa Al Hilal ananijia ndoto. Yaani nikikaa nikitaka kulala jamaa ananirudia, yaani namuona hapo shika mtu mbaya sana. Hajui tu simanzi ambayo kaisababisha huko. Yule mtu mbaya sana.